Sawa mchungaji, dakika 90 zimemalizika kutoka kwenye ardhi visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex ambako kulikuwa na mchezo kati ya Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat kutoka Morocco, mchezo ambao Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini katika comment huku nimeona comment zingine kama ambavyo wanasema kwenye wengi kuna mengi kwamba Mwarabu kafunga goli lakini goli limekataliwa, na wapo ambao wanasema kwamba goli hilo ni goli halali. Lakini wewe kwa upande wako unazungumziaje kwa ujumla ushindi huu mkubwa wa Yanga, na ameliheshimisha taifa baada ya kuwa yeye ndio mfunguzi wa mashindano haya kwa maana kwenye ardhi hii, lakini pia ameshinda goli 1-0?
Haya ndio mambo mimi siyapendagi hata kuyazungumzia. Wewe unaona kabisa mtu kabebwa, goli limepatikana, mtu kakataliwa goli lake, alafu mwisho wa siku watu wanasema eti Yanga kashinda. Yanga hajashinda, Yanga ametoa sare. Watu wabebwagi vile. Ile ni hadharani kabisa ile. Na sijajua kama CAF lazima watachukua sheria. CAF wanaweza kuchukua sheria kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kiko live. Na hata malalamiko yao kupeleka CAF likiangaliwa ni goli ambalo limefungwa liko clear. Utakateje? Goli la cross inapigwa, watu wanaruka wote, mtu kaenda juu, kafunga, unasema kwamba ni offside. Huyu referee sio anatoka nchi gani? Referee wa design wa kufungiwa.
Refari anatoka Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Lazima watamfungia tu. Lazima afungiwe kwa kitu ambacho amekifanya. Na sisi lazima tupige kelele. Haiwezekani mtu akabebwa kiasi hiki na tukanyamaza kimya. Hii ni kitu mbaya sana katika mpira. Mpira ni kitu cha haki. Mtu ufunge kwa haki, hakuna mtu atakayeleta doubt. Lakini haiwezekani mtu anasawazisha goli alafu goli linakataliwa. Hii ni picha mbaya sana katika mpira wetu. Na hili lazima lipigwe kelele, likomeshwe. Huwezi ukabebwa kiasi kile na dunia ikiwa inakuona. Haiwezekani. Hii ni klabu bingwa barani Afrika. Lazima shauri lipelekwe CAF na ikiwezekana Yanga achukuliwe hatua. Hatua vipi? Yule refa achukuliwe hatua. Kitendo cha kuchezesha pale akiambiwa kwamba amekula hongo utakataa. Goli zuri kabisa ile unakataje goli zuri kama lile? Goli zuri clear. Wewe unasema sio goli. Hii kitu mbaya sana katika mpira wa Tanzania. Na sipendi mambo haya mtu alikuwa anazungumzia eti Yanga kashinda. Yanga hajashinda. Yanga ametoa sare ya 1-1. Mimi ndo ninachojua hicho. Lakini Yanga hajapata ushindi. Watu hawachezaji vile na ushindi haupatikani vile. Na ndio maana waling'ang'ania kwenda Zanzibar ili wakafanya mambo yao kule. Uwezekani goli kama lile goli zuri linakataliwa. Hii ni aibu katika mpira. Na yule referee sijui kama atasalia tena kuwa referee. Kwa hiyo kilichofanyika sio sawa na mpira uendi vile. Na mwisho wa siku ukianza hivi, mwisho wa siku utakuja kupata aibu tu, maana mashindano haya mashindano kutoka hapo kuna robo kuna nini. Na utaenda ugenini, utaimprove na wao hata sio kalalamika. Hao leo yaona hapa nayo atafanyika kwa Morocco.
Kwamba Yanga wasije wakalalamika.
Wasije wakalalamika kabisa. Mtu kafunga goli 5 6 asije kalalamika. Kwa sababu kwa hali leo iona leo kama mpira wa Afrika ndio hivi, utachukua hatua sana kupiga hatua. Yeah.
Sawa, lakini sawa pamoja na hayo lakini mtu anasema mbona kama unaonekana kama una kisilani mchungaji, yani
Hapana, sio kisirani. Inatia hasira mtu anafunga goli zuri afu inakataliwa. Kama mmeamua tufanye kitaifa basi goli zuri. Ila kimpira inakataa kabisa ile goli zuri. Wewe unaniambia amekataa kwa sababu zipi? Hata kwa mtu ambaye hajui mpira amekataa kwa ile goli, unalikataa kwa lipi? Safi kabisa clear.
yaani unamaanisha goli waliofunga wala
Waarabu goli lilofunga zuri sana. Unakataa nini? Goli alilofunga Dube, goli zuri, unaweza kukataa. Sasa kwa nini la Dube likubaliwe ili likataliwe? Wamefanya refari yule anastahili kufungiwa kwa kazi ambayo ameifanya leo. Ile ni aibu kwa Afrika, ni aibu kwa mashindano makubwa kama yenye hadhi. Refari kule hatumtaki Afrika achezeshe mechi kama zile. Maana ile ni aibu kubwa. Hata kama ni nyumbani uweze ukafanywa vile. Kama nyumbani una uwezo mdogo fungwa, kama una uwezo mkubwa shinda. Ugenini kama una uwezo mkubwa shinda. Kama unafungwa ufungwe, ndio mpira ulivyo. Ndio maana kwa fair play. Lakini sasa hivi manunguniko yatakuwa mengi. Yanga alichofanya leo sio kitu kizuri. Ninasema referee kitu alichofanya sio sawa. Sio sawa. Ametuharibia mpira wetu wa Afrika, na hizi picha kama hizi ndio zinaambukiza sasa kwenda kwa Arabu, unaonekana tunaonewa. Hizi ndio picha hizi.
kwamba sisi tukisafiri tukienda
Tunaenda kuonewa. Na wako kama wanaamua kulipa. Sasa kule unaweza shangaa unakula hata mkono. Sio penalty, unaambiwa ni penalty. Ndio tunaonewa, ndio nini, ndio mambo yanaanzia kama hivi. Wala leo wamemezea tu kama hakuna kilichotokea. Sasa subiri ukienda kwao. Kwa hiyo haya mambo ndio yanaharibu mpira wetu wa Afrika. Sio mambo mazuri na sio mambo ya kufumbiwa macho. Lazima yasemwe, yakemewe. Kwa nini goli kama zuri kama leo unakataa? Na wale wanafanya makusudi kwa sababu wanajua kwamba chombo cha kueviara hakipo. Kwa hiyo wanafanya, wanasema hakipo, sasa hakuna marudio, utalalamikia wapi? Kwa hiyo wanafanya makusudi.
kwamba VAR haikuwepo.
Ile sinaanzia kuanzia robo finali. Kwa hiyo kipindi hiki wanajifanya kama vile hawaoni na hawaelewi sheria. Kwa hiyo sisi watu wa mpira imetuaibisha. Ili ni aibu kubwa, na wewe refaria anastahili kufungiwa.
Na Yanga mimi nahesabu leo ni 1-1, sio 1-0. Sio Yanga 1-0. Hawajapata ushindi leo.
Sasa okay, sawa, umezungumzia kwamba goli ambalo Waarabu wamefunga kwako wewe ni goli halali na unahoji kwamba linakataliwa kwa kutumia sheria ipi.
Yeah.
Lakini labda tujaribu kuongelea namna ambavyo mazingira ya Yanga kuamua kubadili uwanja kutoka Benjamin William Mkapa kwenda Zanzibar, namna ilivyowalipa.
Sasa si ndio hivyo, wanaona kama kule wamejificha. Kule nako duniani wanaonekana. Benjamin Mkapa anaona kama atakuwa uchi. Ndio akasema kwa tukimbilie wapi? Zanzibar. Kaka umejificha umeenda kijijini. Pale sio kijijini. Pale ni town. Kwa hiyo ile pale Yanga hajajificha chochote. Kwa sababu mambo yake anataka yafanyie taifa, akajua taifa pale kuna mwenyewe mwamba yupo. Sasa kwa sisi tukimbilie huku. Wakaenda kukimbilia kule. Kwa hiyo kwa jumla mimi mpira ulikuwa mzuri kabisa kabisa. Dube alifunga goli zuri na mpira ulikuwa na kasi na ni level ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio kilichonifurahisha. Lakini limeniuzi swala moja tu kwenye swala la goli. Swala la goli ndio imenilipa mimi doubt kubwa. Mwekee mtu yote. Mtu yote mwekee hata huyo Yanga atakwambia sio goli. Lakini goli halali.
Umejifunza nini Yanga na mashabiki wake visiwani Zanzibar?
Yanga walichofanya Zanzibar, wao kama nilivyotoka kukwambia, kitendo cha kupeleka mechi kule, wao waliona kwamba ukipeleka mechi Zanzibar ni rahisi utapata ushindi. Na hii sasa hii mechi zote atacheza kule kule. Ataona ndio sehemu pekee ambayo atapata nini? Atapata ushindi. Hata mechi inayofuata atacheza kule kule. Mechi na bahati nzuri afadhali amefanya hivyo. Tugawane, yeye abaki kule, sisi tubaki huko. Kila mtu ajue maisha yake. Benjamin Mkapa Simba hawezi kuondoka sababu pale ni anakuwa comfortable kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa sababu uwanja si wa Simba. Kwa hiyo hata Simba mwenyewe
Ngoja kwanza, uwanja wa Simba kivipi?
Benjamin Mkapa si uwanja wa Simba.
Kwa kuelewesha.
Wewe uone Simba wakikaa kwenye press zao wanasema kwenye uwanja wetu hatoki mtu. Si uwanja wao sasa huo. Hata hao jamaa wa Rabat waliokuja leo wanaomba timu tunayojua Afrika kubwa ni Simba. Ukienda Benjamin Mkapa kwenye uwanja wake utoki. Benjamin Mkapa anajulikana na Simba.
Yaani pamoja na kwamba hao wamekuja leo wamecheza na Yanga, lakini wao wanafahamu Tanzania timu kubwa ni Simba.
Si leo mchana kwa anazungumza hapo. Wanakuambia timu kubwa tunayojua sisi Afrika ni kwa Tanzania ni Simba. Na ukienda nao kucheza kwenye uwanja wake wa Benjamin Mkapa anakumaliza. Kwa hiyo na wao wanajua kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba anajua uwanja wangu comfortable ni wapi? Benjamin Mkapa. Yanga ule uwanja wanamshinda. Na hii safari nao wameamua sasa mechi zetu tucheze wapi? Zanzibar, labda tutakuwa na bahati. Na leo kwa refa alivyowabeba wataendelea kwenda kule kule. Kwa sababu kule wanajiona kama wako kijijini.
Kwa hiyo yani kwa maana hiyo ni kwamba unamwambia nini sasa mwana Yanga ambaye anakutazama na usherekea ushindi wa goli 1-0?
Unasherehekea ushindi wa dhuluma. Yaani unasherehekea wewe mwenyewe unajua kabisa. Unajua kuna kitu moyoni unasema lakini unasema pale kweli tumebebwa. Kweli tuna hapa tuko na Yanga tupo. Hapa tumebebwa. Nje goli zuri kabisa ile na shida. Wewe ni kwamba wewe na refa nani anayejua? Refa anajua kuliko wewe. Tukupe basi filimbi ukachezeshe. Ndio maana yanayokuja. Lakini moyoni anajua pale tumebebwa. Kwa ndo mpira ambao tumeuona siku ya leo. Leo tumeona mpira mzuri wenye kasi, wenye level ya klabu bingwa, lakini refa katumalizia, katuharibia mpira dakika za mwisho. Kitendo cha kukataa goli zuri ambalo lilikuwa ni clear.